Vilivyo.
Nianze hapo kwa mashabiki. Angalia, shabiki ni mchezaji wa 12 ugani. Alafu ukiangalia Kenya tumekuwa tukicheza mechi za nyumbani ugenini. Safari hii tunacheza nyumbani katika uga wa kimataifa wa Kasarani, na mashabiki tangia gemu ama mechi ya kwanza wamekuwa wakikuja ugani kuishabikia timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars. Angalia mechi ya Kenya dhidi ya Angola, mchezaji Marvin Nabire kupatiwa kadi nyekundu, mashabiki walisimama na timu hadi dakika ya mwisho. Angalia jana mchezaji Erambo kupatiwa kadi nyekundu, mashabiki walishabikia hadi dakika ya mwisho. Hii inaonyesha ule ushabiki wa mashabiki unaleta motisha kwa wachezaji na kufanya vizuri. Niingie hapo sasa kwa kocha Benni McCarthy. Angalia, anawaaminia wachezaji wote ambao alikuwa amewaita kwenye kikosi. Ndio ukaangalia jana alifanya mabadiliko kwenye kikosi cha kwanza, halafu pia akafanya mabadiliko baada ya mchezo kuendelea. Hii inaonyesha kwamba kila mchezaji ambaye aliitwa na kocha Benni McCarthy atapata wakati wa kucheza.
Naam, kila mchezaji ambaye aliitwa na mkufunzi Benni McCarthy bila shaka atapata nafasi ya kuweza kuitumikia timu ya taifa ya Harambee Stars. Sasa tuende kwa habari yetu ya pili ambayo inafungamana na mkufunzi ambaye ni Benni McCarthy, mkufunzi wa timu ya taifa ya Harambee Stars. Sasa baada ya ushindi huo wa bao 1-0 dhidi ya Morocco, the Atlas Lions, alikuwa na mengi ya kusema akisema kwamba ushindi huo unaoendea mashabiki, manake umejitokeza kwa wingi sana na wamesimama na timu ya taifa ya Harambee Stars. Lakini hata hivyo amezungumzia kadi nyekundu ambayo alilishwa.